Wakati dunia ikiadhimisha siku 16 za ukatili wa kijinsia, matukio ya ukatili dhidi ya kina mama na watoto bado yamekuwa yakiendelea sehemu mbalimbali nchini. Wapo baadhi ya wanaume waliokosa chembe ya huruma na kufanya matukio ya kinyama namna hii. Mama huyu mwenye umri wa miaka 25 ni mlemavu. Amekuja jijini Mbeya akitokea kijiji cha Mapogoro wilayani Songwe, zamani ikiitwa Chunya, ambako alitelekezwa na mumewe akimwacha na ujauzito wa miezi 2 na watoto 4. Mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, tumeshawishika kuzungumza na mama huyu kujua masahibu yaliyomfika na haya ndiyo maelezo yake.
Mama, utajieleza unaitwa nani?
Mimi naitwa Meseka. Alikuwa naishi naye mwanaume Mapogoro wa Chunya. Wao wameniacha na watoto wanne na mimba ya miezi 2. Huyo mtoto mmoja kwa hiyo ilifariki juzi juzi tu, sio muda. Kwa sasa nimebaki naye wanne. Kwa mimi nimekuja kuomba msaada nipate uwezo wa kupata chakula cha watoto wangu narudi nyumbani kwangu Mapogoro. Kwa hivyo ndugu zangu, nilikuja kuomba msaada. Na hali yangu mimi ni ngumu, siwezi kujiwezi kusimama, nasimama na fimbo na kwa nisaidia watu, hata kwenda uwani nashikiliwa.
Okay, mumeo yuko wapi umesema?
Mwanaume amenitelekeza mwaka jana, aliniacha na mimba ya miezi 2, huyu mtoto mdogo ambaye niko naye sasa hivi. Na watoto wanne, mmoja alifariki.
Okay.
Okay. Sasa hivi kama amemaliza mwezi atakuwa amemaliza mwezi tu peke yake.
Okay. Umesema asili yako kabisa ni wapi?
Sisi si yetu kabisa, ni sisi ni Umwang'ati, tunakaa Arusha, maeneo yanaitwa Manyara Hanang.
Okay, baba yako mzazi yuko wapi?
Babangu mzazi amehamia Msumbiji, Mueda.
Mueda. Yeye kule anafanya shughuli gani?
Ni mfugaji.
Ni mfugaji. Okay, na huko Mapogoro Chunya, maisha yako, shughuli zako ni nini hasa?
Shughuli zangu sisi ni wafugaji, ila ng'ombe bahati mbaya akawa ameisha. Nilikuwa nimefuga na mume wangu.
Mume wako.
Ng'ombe zilipoisha na yeye kaamua kuondoka.
Okay. Na mume wako anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Kitahulandi.
Nani?
Kitahulandi.
Kitu gani kikubwa ambacho na mahitaji yako?
Kitu kikubwa mimi ni njaa tu, sina chakula nyumbani.
Okay. Na hawa watoto kuja nao hapo umekuja nao vipi?
Sasa nimekuja naye hii sasa ananishikia nani? Kitaka kuanguka watoto wangu ananishikilia.
Okay.
Sijiwezi, yani mguu ni mbovu.
Umekuja kwa njia gani kutoka huko Mapogoro mpaka?
Nimekuja na gari.
Umekuja na gari. Na lengo la kuja hapa ni?
Nilikuja kuomba msaada.
Okay. Hawa watoto wako wanasoma?
Haisomi.
Hawasomi.
Hawezi.
Mtoto wa kwanza ana umri gani na mtoto wa mwisho na
Na miaka 11, mtoto wa pili ana miaka 7, huyu mwingine ana miaka 3. Huyu ana miezi kama 7 8.
Okay. Mawasiliano yako, watu wakitaka kukupata huko maeneo ya Mapogoro, wanakupata kwa njia gani?
Kwa njia Mpogoro sijajua jinsi ya kunipata. Sasa sisi tunakaa mahali pale na maporini.
Yaani kwa maana yake ni kwamba wewe unahitaji msaada. Na msaada wako mkubwa zaidi haswa ni nini? Kusaidia kulea watoto au kusaidia kupata pesa
Yaani kulea watoto, pewa pesa ninunue mahindi ya watoto wangu nirudi naye nyumbani.
na masomo, labda watoto wako masomo shule.
Kusoma atasomaje? Mimi mama yao nahangaika. Mimi na anene anenge urame miezi ya baba. Kebeja tush. Kanne mandaga tunga sara ga dakka minya ka garga da ko da gara ko da.
Mimi naomba msaada
Unaomba msaada kwa ajili ya nini?
ya mama kwamba naumwa.
Kwa nini huwezi kwenda shule?
Siwezi kusoma wakati mama anaumwa.
Watoto wangu hawezi kwenda shule kwa sababu mimi nasimamia na watoto. Huyu mwingine anashika mtoto, huyu mwingine, huyu wa binti ananishikilia. Mbinti akibeba mtoto nasimama na huyu wa kiume. Kwa ataendaje shule? Nimekuja kuomba msaada ili wa nyumba amegusa naweza akanisaidia.
Kazi kweli kweli.
Nilitamani kujua kwa ufupi maisha ya baba na mama yake mzazi huko aliko.
Nyinyi mmezaliwa wangapi katika familia yenu?
Mimi kwa mamangu tuko 10, lakini bahati mbaya watatu tupo 7 sasa hivi duniani.
Okay, wengine wako wapi?
Wengine wako Msumbiji.
Wako Msumbiji. Na baba yako wanawake wangapi?
Wanabangu wana wanawake 10.
Mama yako yuko wapi sasa hivi?
Mamangu yuko Msumbiji na kina mama wengine wako Msumbiji, alihama tu familia yote.
Okay. Yaani alihama kule kutoka baba mkwe.
Lakini baba mke wangu, baba mkwe iko Magugu Arusha.
Kusha.
Katishi.
Okay.
Kwa taarifa za wewe kutelekezwa na mwanawe anazo?
Sijasikia.
Hajawahi kusikia.
Hajasikia. Kama nikishasikia ningeshakuja kwa baba mkangu kunichukua tena, ananipenda sana.
Okay. Kwa hiyo kwa siku zote, kwa miaka yote toka mtoto akiwa hivyo umri huo, yani hujawahi kupata mawasiliano yoyote ya baba yako?
Hamna, sisi ni vigumu, ukishaolewa ni basi.
Okay.
Kurudi kwa wazazi kama kinatokea kimsiba, unaweza ukaenda kwa mara moja.
Na sasa katika mazingira kama haya sasa umetelekezwa, mwanamume hayupo.
Mazingira haya ndio nilikuwa nimekuja huku kuomba msaada.
Nasema hivi, yani kwamba katika mazingira aina hii umeolewa alafu mwanamume kakutelekeza. Kwa huwezi kurudi kwenye familia yenu, kwa upande wa familia yenu?
Narudi hata kwa kwenye familia ya mwanaume naweza nikarudi.
Aha.
Naweza nikarudi. Nina ruksa ya muda wote tu kwa wazazi au kwa baba mkwe. Nina ruksa upande wote. Sasa nimezaa nao, siwezi nikaenda mahali. Hata nikienda kwa wazazi bado niko chini kwa mwanaume. Sababu nimezaa naye watoto. Kama alikuwa ni watoto wa kike, ningeruhusiwa kurudi kwa wazazi. Lakini sasa hivi ni wazao wa kiume, narudi hata kwa baba mkwe.
Umesema baba yako ana wake 10. Mume wako ana wake wangapi?
Mimi kwa mume wangu niko peke yangu.
Uko peke yako?
Alioa mke kwanza kabla mimi sijaolewa, akawa nimeachana.
Okay. Umesema wewe ulivyoolewa hukumbuki umeolewa ukiwa na umri gani?
Sikumbuki.
Wewe katika ufahamu wako umejikuta tu ukiwa ndani ya mume, sio?
Nimezaa naye watoto watano, mmoja bahati mbaya. Mtoto wangu watatu ndio alifariki.
Okay.
Mazungumzo yake nami yaliteka hisia za watu katika eneo hili la soko la Mwanjelwa na kusababisha watu lukuki kusogea karibu, kila mmoja akionyesha namna alivyoguswa na aina ya maisha yanayoishi mwanamama huyu.
Mimi kwa kweli nampa pole kwanza huyu dada, kwa sababu mimi kama mwanamke kiukweli kabisa leo imeniuma, kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzangu. Huyo baba huyo aliyetelekeza hawa watoto natakiwa naye atafutwe. Tunaomba ustawi wa jamii washughulike, kwa sababu weza akamwacha binti mdogo kama huyo akamzalisha watoto wengi hao, utafikiri mfugo, afu akamwacha.
Baadhi ya wasamaria wema walijitokeza na baadaye ofisa kutoka kituo cha haki za binadamu alipita hapo na kuchukua uamuzi wa kumpeleka kwenye ofisi za ofisa wa ustawi wa jamii wa jiji la Mbeya.
Kweli hizi ni siku 16 za ukatili, kupinga ukatili wa kijinsia, lakini kwa kitendo alichokifanyiwa huyu mama na watoto wake kinasikitisha sana. Nimemkuta hapa sokoni anahangaika kwa kuombaomba na ni mlemavu, kitendo ambacho kimenishitua na kuchukua hatua hivi na mbeba kumpeleka ustawi wa jamii ili kwa hatua zaidi.
Hatimaye mwanamama huyu aliamua kwa utashi wake ikiwezekana asafirishwe hadi Arusha kwa baba mkwe wake. Msamaria mwema alijitokeza na kuahidi kumkatia tiketi mbili pamoja na wanawe ili kumsafirisha kuelekea mjini Arusha.
Mtangazaji, mimi nimeguswa na hii hali ya ndugu yetu hapa kulingana na hali aliyokuwa nayo. Amepitia magumu of course the way alivyojieleza, alafu inavyoonekana ni kwamba hana msaada wowote mpaka hali hii aliyofikia. Kwa hiyo kulingana na hali yangu mimi hapa nitamchangia tiketi mbili za kutoka hapa mpaka huko anakoelekea, ambapo anajua yeye kwamba msaada ataupata kule zaidi kuliko akiendelea kubaki huku.
Okay. Majina yako tafadhali.
Majina yangu mimi naitwa Noel Alexander.
Okay.
Kifupi nitasema asanteni watu wa Mbeya, na asanteni pia na Mungu, nimepata mtu wa kunipatia tiketi kwenda Arusha kwa baba mkwe wangu.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike na kushare page yetu ili uendelee kuhabarika kwa habari motomoto za kijamii. Ikikuletea taarifa hii ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.